Katibu wa kanda ya Ziwa wafanyakazi. Taasisi ya JAI msiondoke.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti, kwanza mimi napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii adhimu siku ya leo toka nizaliwe kuzungumza mbele yako. Lakini cha pili, mimi nilikuwa katibu wa mkoa wa Tabora na Kigoma upande wa wafanyakazi, na hapa juzi juzi nimepata uhamisho wa kuja kwenye kanda ya Ziwa kwa maana ya mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, Kagera pamoja na Mara katika kusimamia maslahi na haki za wafanyakazi nchini kupitia chama cha wafanyakazi cha TAMICO. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata bahati ya kuona baadhi ya mashehe zangu ambazo nilikuwa nikishirikiana nao katika masuala ya dini nilipokuwa mkoa wa Tabora. Lakini kwa mkoa wa Mwanza bado sijaweza kupenya penya kuzungumza na mashehe wangu. Lakini mimi nafurahi sana katika masuala ya dini kuona Uislamu wanaacha mazoea na kufanya Uislamu kwa vitendo. Shehe, nakupongeza sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Sisi Waislamu tumekuwa na jambo la kila kitu inshallah, kila kitu inshallah. Inshallah haiendi bila biamwalikum wa anfusikum. Lazima tufanye kitu katika Uislamu kwa kutoa fedha zetu kwanza. Tunakuwa watu wa mwisho sana katika kuchangia masuala ya fedha.
Inshallah, inshallah.
Watu wanazungumza tu masuala inshallah, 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 hii haiendi bila ya kutoa fedha. Shehe, mimi naongea kwa uchungu, lakini naomba mnisamehe. Mimi siku ya leo, kwa sababu nilikuwa nakusubiri kwa hamu, nitatoa nilichojaliwa, ila nitaomba kamati wafike ofisini kwangu, nitachangia mifuko 15 ya simenti kwa ajili ya baba yangu Alhaji Nuru bin Juma Ngereza aliyefariki marehemu huko aliko, lakini kwa ajili ya mamangu mzazi aliyeko hai na familia yangu na kazi yangu. Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam. Asante. Mara baada ya hapo sasa naomba nimwalike ndugu yangu Mkongo, na kabla hajapanda Sheikh Kabeke aliniambia tumekuwa na zoezi hili mwanzo mwisho. Wako ndugu yangu kutoka Kigoma, wale wazee wa kaswida wale, ile kaswida yetu ya changia ya harambee hii ndio wakati wake sasa. Wakati ndugu zangu wa kaswida wanakuja, naomba kumwalika mmoja kati ya wageni waalikwa kwa haraka haraka, mkurugenzi wa Women Round Table na